Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la sayansi na teknolojia, darasa la 7, mada ya afya ya mwili. Leo tutazungumzia kwa kiasi kikubwa kuhusiana na afya ya mwili. Tutaangalia nini maana ya afya ya mwili na vitu ambavyo vinasababishia mwili kuwa na afya bora. Kabla tujaendelea mbali, tuanze kuangalia maana ya afya bora. Afya bora ni hali ya mwili kuwa imara kimwili na kiakili. Tunaambia afya bora ni hali ya mwili kuwa imara kiakili na mwili. Endapo mwili wako upo imara kiakili, upo imara kimwili, una afya bora. Hauwezi tukasema kuwa una afya bora endapo una magonjwa, au hauwezi kusema kuwa una afya bora endapo mwili wako umedhoofika. Kwa hiyo ili uweze kuwa na afya bora lazima uwe imara kimwili na kiakili. Tuangalie maana ya mlo kamili. Mlo kamili ni mlo wenye uwiano sahihi wa makundi mbalimbali ya vyakula. Ni mlo wenye uwiano sahihi wa makundi mbalimbali ya vyakula. Mlo kamili ni ule mlo ambao unazingatia makundi yote ya vyakula, lakini yanakuwa katika kiwango sawa ambacho binadamu anatakiwa ale ili aweze kujenga afya bora. Kwa hiyo mlo kamili ni mlo wenye uwiano sahihi wa makundi mbalimbali ya vyakula. Sasa tuangalie makundi ya vyakula. Makundi ya vyakula au makundi ya chakula. Tuangalie makundi ya chakula ni yapi? Chakula kimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo sasa tuweze kuangalia makundi hayo. Makundi ya chakula, kuna protini. Kundi la kwanza ni protini. Kundi la pili ni carbohydrate. Kundi la tatu ni mafuta. Kundi la nne ni vitamini na maji. Kundi la tano ni madini. Haya, tuanze kuangalia kundi moja baada ya jingine. Tuanze na vyakula vyenye protini. Tuanze vyakula vyenye protini. Vyakula vyenye protini ni kama vile nyama, uyoga, samaki, maziwa, maharage na njegere. Vyakula vyenye protini ni chakula kama vile nyama, uyoga, samaki, maziwa, maharage na njegere. Unapokula vyakula hivi unaweza kuongeza protini katika mwili wako. Yaani vyakula vya nafaka vinaingia katika hivi vyakula vya protini. Unavyoweza kula unaongeza protini katika mwili wako. Vyakula vyenye nyama nyeupe unapokula unaweza kuongeza protini katika mwili wako. Kazi ya protini ni kujenga mwili na kuufanya ukue vizuri. Unapokula protini inakusaidia kujenga mwili wako vizuri na unafanya unakuwa vizuri au unakuwa katika uwiano sahihi. Kwa hiyo unapokula vyakula vyenye protini mwili wako unajengeka vizuri na unakuwa vizuri. Pia hutumika kutengeneza seli mpya ili kuchukua nafasi ya seli zilizozeeka au kufa. Vile vile vyakula hivi vya protini vina kazi ya kutengeneza seli mpya ndani ya mwili ambapo vinachukua nafasi ya seli ambazo zimekufa au zimezeeka. Katika mwili wa binadamu kuna seli ambazo zinakufa. Kwa hiyo zile seli zinapokufa, protini nayo huchukua nafasi yake kuweza kutengeneza seli mpya ambazo zitasaidia mwili kuweza kupambana dhidi ya vimelea vya magonjwa mbalimbali. Tuangalie kundi la pili, vyakula vyenye carbohydrate. Ni kama vile mihogo, viazi, magimbi, wali, mikate na ndizi. Hii ni mifano ya vyakula vyenye carbohydrate. Sasa tuangalie carbohydrate inatumikaje mwilini. Kazi ya carbohydrate ni kuupa mwili nguvu na joto. Tunaambiwa kazi ya carbohydrate ni kuupa mwili nguvu na joto. Unapotumia vyakula vyenye carbohydrate, unaupa mwili wako nguvu, unakuwa na nguvu ya kutosha na vile vile unakuwa na uwezo wa kuzalisha joto la kutosha. Kwa mtu ambaye anakula vyakula vyenye carbohydrate anakuwa na nguvu za kutosha, vile vile anakuwa ana uwezo wa kujizalisha joto ndani ya mwili wake. Pia kuwezesha mwili kuwa na uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali. Pia vyakula hivi vya carbohydrate inasaidia kuwezesha mwili kufanya kazi mbalimbali. Unapokula vyakula, unapokuwa na nguvu, mwili wako unakusaidia kufanya kazi mbalimbali ambazo zinatumia nguvu na zingine zinatumia akili. Kwa hiyo kutokana na carbohydrate inasaidia kuwezesha mwili kuweza kuwa na uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali. Tuangalie vyakula vyenye mafuta. Ni vyakula gani hivi? Vyakula vyenye mafuta ni kama vile nazi, karanga, alizeti na siagi. Kuna nazi, karanga, alizeti na siagi. Hii ni mifano ya vyakula ambavyo vyenye mafuta. Kazi yake kuupa mwili nguvu na joto. Vile vile vyakula vyenye mafuta naye ina kazi ya kuupa mwili joto. Kwa hiyo unapotumia vyakula vyenye mafuta, mwili wako unakuwa na joto la kutosha na vile vile unakuwa na nguvu kutokana na vyakula vya mafuta unavyovitumia. Tuangalie vyakula vyenye protini, vyenye vitamini. Tuangalie sasa vyakula vyenye vitamini. Vyakula vyenye vitamini kama vile mboga za majani na matunda. Mboga za majani kuna mboga kama majani ya maboga, mchicha, matembere na matunda mbalimbali, machungwa, nyanya, karoti. Haya ni matunda ambayo ukiweza kula mwili wako unakuwa na vitamini. Kwa hiyo tunagundua kwamba kwenye mboga mboga na matunda aina mbalimbali za matunda kunakuwa na vitamini ambayo Vitamini kazi yake katika mwili kuwezesha mwili kujikinga dhidi ya magonjwa. Kwa hiyo vyakula hivi vinavyotokana na vitamini vinaweza kusaidia kujikinga dhidi ya magonjwa. Ndio maana ukila baadhi ya matunda kuna magonjwa huyapati kwa sababu mwili wako umeweza kujikinga dhidi ya magonjwa. Tuangalie vyakula vyenye madini. Vyakula vyenye madini ni kama vile cabbage, karoti, bilinganya na mboga za majani. Vyakula vyenye madini ni kama vile cabbage, karoti, bilinganya na mboga za majani. Vile vile hii huweza kujengea mwili nguvu. Vile vile huweza kulinda mwili dhidi ya magonjwa. Kutokana na vyakula hivi mwili huweza kuwa imara wakati wote. Maji. Mwili huhitaji maji ya kutosha ili uweze kufanya kazi ipasavyo. Mwili unahitaji maji ya kutosha ili uweze kufanya kazi ipasavyo. Kwa kuwa binadamu mwili wake unafanya kazi kuonyesha kutumia maji ambayo inasaidia kuweza kufanya mwili ufanye kazi vizuri. Kwa hiyo endapo kama maji yatapungua sana huweza kusababisha madhara. Maji ya kuzidi sana huweza kusababisha madhara. Kwa hiyo ndio mwili wa binadamu unahitaji maji ambayo yataendana na mwili ili kuweza kufanya kazi kwa usahihi. Maji yana madini kama vile sodium, potassium, chuma, kalisi na magnesium. Maji yana madini mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia kujenga mwili au kulinda mwili. Maji husaidia kurekebisha joto la mwili. Vile vile maji yanasaidia kurekebisha joto la mwili. Ndio maana binadamu unakuwa na joto la kati, halizidi sana au halipandi sana. Kutokana na nini? Maji yapo huku ndani ya mwili ambayo yanasaidia kurekebisha joto la mwili. Husaidia kuondoa taka mwili na sumu. Vile vile kupitia maji ambayo yapo ndani ya mwili inasaidia kuondoa taka mwili ndani ya maji ambayo yanapitia kama vile yanatoka kwa njia ya jasho au kwa njia ya mkojo. Kwa hiyo maji husaidia kuondoa taka mwili na sumu ndani ya mwili. Sasa tuangalie mlo kwa makundi mbalimbali ya watu. Tuangalie makundi mbalimbali ya watu wanahitaji mlo gani? Namba moja, mlo kwa watoto. Tuangalie mlo kwa watoto. Mlo kwa watoto hujumuisha vyakula vyenye virutubisho mbalimbali ili waweze kupata mahitaji yote ya muhimu. Wanakwambia hujumuisha vyakula vyenye virutubisho mbalimbali, hujumuisha vyakula vyenye virutubisho mbalimbali ili kuwezesha watoto wapate mahitaji muhimu. Kwamba hivi vyakula vya watoto vinakuwa na virutubisho mbalimbali. Namba mbili, huwezesha watoto kupata kuelewa ladha ya chakula. Hii mlo kwa watoto inasaidia watoto kuelewa ladha ya chakula. Mtoto anapokula vyakula vya aina tofauti tofauti, anajua ladha tofauti tofauti za vyakula, anajua kuzitofautisha zile ladha kutokana na mpata mlo kamili kwa mtoto. Husaidia katika hatua za ukuaji wa mtoto. Huu mlo kamili kwa mtoto husaidia katika hatua za ukuaji wa mtoto, kwa kuwa mwili wa mtoto unakuwa kutegemea vile vyakula. Kwa hiyo inamsaidia kuweza kufanya shughuli ya ukuaji au hatua za ukuaji kukua vizuri. Vyakula hivyo ni kama vile maziwa, nyama, samaki, maharage na mayai. Kwa hiyo ndio kundi la kwanza, mlo kamili kwa watoto. Sasa tuangalie mlo kamili kwa vijana ambao wanaanzia miaka 18 mpaka miaka 35 ambao wanakuwa katika ukuaji. Hujumuisha vyakula vya kujenga mwili. Mlo kamili kwa vijana hujumuisha vyakula vya kujenga mwili, kulinda na kuupa mwili nguvu na joto. Mlo kamili kwa vijana anasemaje? Hujumuisha vyakula vyote ambavyo vina kazi ya kujenga mwili, kulinda mwili na kuupa mwili nguvu na joto. Ni muhimu mlo wa vijana uendane na virutubisho vya aina vyote. Ni vizuri sana mlo wa vijana au ni muhimu sana mlo wa vijana ukiwa na virutubisho vya aina vyote. Tuangalie mlo kwa watoto, kwa watu wanaofanya kazi ngumu. Sasa tunaangalia mlo kwa watu wanaofanya kazi ngumu. Hujumuisha vyakula vya carbohydrate, protini na kiasi kidogo cha mafuta. Kwa kuwa anafanya kazi ngumu, kwa hiyo mwili yako inahitaji vyakula vyenye carbohydrate ya kutosha, protini ya kutosha, lakini kiasi kidogo sana cha mafuta. Wanapaswa kunywa maji ya kutosha ili kurahisisha mfumo wa umeng'enyo wa chakula na kurejesha maji yaliyopotea mwilini. Katika hawa watu wanaofanya kazi ngumu wanahitaji kunywa maji ya kutosha. Wanapokunywa maji ya kutosha husaidia kurahisisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Vile vile inasaidia kurejesha maji yaliyopotea mwilini kutokana na kazi ngumu wanazofanya. Kwa hiyo katika hawa wanaofanya kazi ngumu wanahitaji kunywa maji ya kutosha. Mlo kwa watu wanaofanya kazi nyepesi wanahitaji chakula chenye kiwango kidogo cha carbohydrate na mafuta. Hawa kwa kuwa wanafanya kazi nyepesi wanahitaji kiwango kidogo sana cha carbohydrate na mafuta. Maana yake hiyo ikizidi inaweza kusababisha madhara mengine. Wanahitajika kula sana matunda na mboga za majani. Watu kama hawa ambao wanafanya kazi nyepesi wanahitajika kula matunda sana ya kutosha na mboga za majani. Mlo kwa wagonjwa.
Wagonjwa wanahitajika kupewa kiasi kikubwa cha protini. Wagonjwa wanahitajika kupewa kiasi kikubwa cha protini, vitamini na madini. Wanahitajika kupewa kiasi kikubwa cha protini, vitamini na madini ili kurejesha chembe chembe hai na tishu zilizoshambuliwa na magonjwa. Wanapokula vyakula hivyo vyenye madini, protini na vitamini, inasaidia kurejesha chembe chembe hai ambazo zilishambuliwa na magonjwa. Kwa hiyo inaporejesha hufanya mwili wao uendelee kuwa imara. Na endapo watatumia vyakula hivi utasaidia mwili kurudi katika hali yako kwa haraka zaidi. Vyakula hivi vitamsaidia mgonjwa kuimarisha misuli. Anapokula vyakula hivi anaimarisha misuli, kitu cha kwanza. Pili, mifupa. Na tatu, kinga ya mwili. Anapokula vyakula hivi anasaidia kumsaidia kuimarisha misuli, mifupa na kinga ya mwili. Kwa hiyo anarudia katika hali yake ya zamani. Mlo kwa wazee. Uhitaji kula vyakula vyenye vitamini ili kukinga mwili dhidi ya magonjwa. Wazee wanahitajika kula vyakula vyenye vitamini ili kujikinga mwili dhidi ya magonjwa. Vyakula vyenye madini ili kuimarisha mifupa, macho na misuli. Wazee wanahitajika kula vyakula vyenye madini ili kuweza kuimarisha macho, misuli. Mazoezi ya viungo kwa makundi mbalimbali ya watu. Sasa tunaangalia mazoezi ambayo yatasaidia kwa makundi mbalimbali ya watu. Je, katika kundi fulani la watu watafanya mazoezi ya aina gani ili kuwa na afya bora? Au kundi fulani la watu watashiriki katika mazoezi gani? Ni muhimu ili kujenga afya bora. Mazoezi ni muhimu ili kuweza kujenga afya bora. Utajengaje afya bora bila mazoezi? Kwa kuwa mazoezi nayo yana umuhimu wake ndani ya mwili. Kwa hiyo ili tuweze kujenga afya bora ni muhimu sana kuweza kufanya mazoezi ya viungo. Kiwango cha kufanya mazoezi hutofautiana kulingana na umri. Mazoezi ambayo atafanya kijana ni mazoezi tofauti ambayo atafanya na mzee. Mazoezi ambayo atafanya vile vile mtoto ni mazoezi tofauti ambayo atafanya na kijana. Kwa hiyo inatofautiana kutokana na umri, kazi. Mazoezi ambayo ya mtu anafanya kazi ngumu yatofautiana na mazoezi ambayo ya mtu ambaye anafanya kazi nyepesi. Kwa hiyo vile vile mazoezi hutofautiana na kazi. Hali ya afya ya mwili. Mazoezi ambayo anafanya mgonjwa ni tofauti na mazoezi ambayo hafanyi mtu ambaye si mgonjwa. Kwa hiyo vile vile mazoezi hutofautiana kulingana na afya ya mwili. Kwa hiyo tunagundua kwamba kiwango cha ufanyaji wa mazoezi hutofautiana kulingana na umri, kazi pamoja na hali ya afya ya mwili. Hivyo vitu vitatu ndivyo ambavyo hupelekea utofauti wa mazoezi. Lakini kila mtu anatakiwa kufanya mazoezi ili kuweza kujenga afya ya mwili. Sasa tuangalie faida za kufanya mazoezi ya mwili. Je, unapofanya mazoezi ya mwili unapata faida gani? Au unafanya kwa ajili tu ya kujifurahisha au kupoteza muda? Kwa hiyo sasa tunaenda kuangalia faida za kufanya mazoezi ya mwili. Namba moja, kuwa na afya bora. Unapofanya mazoezi ya mwili inasaidia kuwa na afya bora. Kivipi? Inasaidia kuweza kujenga mwili wako kuwa imara nyakati zote. Kwa hiyo unapokuwa imara unakuwa na afya bora. Kwa hiyo tunagundua kwamba mazoezi ya mwili humsaidia mtu kuwa na afya bora. Mtu anayefanya mazoezi ni tofauti kabisa na mtu ambaye hafanyi mazoezi. Mtu ambaye hafanyi mazoezi anakuwa na afya na anakuwa goigoi, japokuwa utakuta na afya bora, lakini hawi imara kama yule mtu ambaye anafanya mazoezi. Ndio maana mtu ambaye hafanyi mazoezi ni nyepesi sana kumnyemelea magonjwa, kwa kuwa afya yake inakuwa si bora kutokana na nini? Amekosa na mazoezi. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na afya bora ni lazima tuweze kufanya mazoezi. Kurekebisha utendaji na mifumo mbalimbali ya mwili. Unaofanya mazoezi inaweza kusaidia kurekebisha na utendaji wa mifumo mbalimbali ya ndani ya mwili. Kuna baadhi ya mifumo ya ndani ya mwili inategemea mazoezi katika utendaji kazi wake, au inarahisishwa kutokana na utendaji kazi wako wa mazoezi. Mfano, mfumo wa mzunguko wa damu. Damu endapo kama ufanye mazoezi, damu huweza kuzunguka taratibu sana, lakini unapofanya mazoezi mara kwa mara huweza kusababisha mfumo wa uzungukaji wa damu uweze kuzunguka vizuri. Vile vile mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mtu ambaye anafanya mazoezi huwa anakula sana. Kwa sababu gani? Hii inamsaidia mfumo wake wa umeng'enyaji kuzunguka vizuri, tofauti na mtu ambaye afanye mazoezi. Mtu ambaye afanye mazoezi hawezi kula sana. Kwa sababu gani? Mfumo wake wa chakula unakuwa unazunguka taratibu sana. Mfumo wa utaji taka mwili.
Mtu ambaye anafanya mazoezi inamsaidia sana katika mfumo wa utoaji taka mwili. Anatoa taka mwili inavyotakiwa au ipasavyo kutokana na nini? Mwili wake unamsaidia au unamruhusu yeye kuweza kutoa taka mwili wakati wote. Mfano, anapofanya mazoezi anaweza kutoka jasho, hapo inamsaidia kutoa taka mwili. Lakini mtu ambaye afanya mazoezi hawezi kutoka jasho wakati wote. Kutokana na jambo hili inakuwa ni kazi ngumu kwake kuweza kutoa taka mwili. Kwa hiyo tunagundua kwamba umuhimu wa pili ni kwamba mazoezi husaidia sana kurahisisha mfumo mbalimbali ndani ya mwili. Tatu, kuimarisha kinga ya mwili dhidi ya magonjwa. Unapofanya mazoezi mwili unakuwa imara. Unapokuwa imara ndani ya mwili kuna seli ambazo nazo zinakuwa imara ambazo zinapambana dhidi ya magonjwa. Kwa hiyo unapofanya mazoezi inakusaidia mwili wako kujikinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Magonjwa hawezi kunyemelea kwa kuwa mwili wako unafanya mazoezi muda wote, seli muda wote zinakuwa zimechangamka au seli muda wote zinakuwa imara. Kwa hiyo kutokana na jambo hili inasaidia kutokuweza kuvamiwa na shambulizi la magonjwa. Kwa hiyo tunagundua kwamba mazoezi husaidia kuimarisha kinga ya mwili dhidi ya magonjwa. Mtu ambaye anafanya mazoezi si rahisi kupata magonjwa kwa kuwa mwili wake unakuwa imara na kinga za mwili zinakuwa imara, kwa hiyo hawezi kupata magonjwa ovyo ovyo. Nne, kupunguza hatari ya kupata magonjwa. Unapofanya mazoezi, hii inasaidia kupunguza hatari ya mtu ambaye ya kupata magonjwa, tofauti na mtu ambaye hafanyi mazoezi. Mtu ambaye hafanyi mazoezi anakuwa yupo katika hatari ya kupata magonjwa mbalimbali. Kwa kuwa nini? Yupo tu hafanyi kazi yoyote au hafanyi mazoezi, kwa hiyo mwili wake unakuwa ni rahisi kushambuliwa na magonjwa. Lakini mtu ambaye anafanya mazoezi, mwili wake kinga za mwili zinakuwa imara. Kwa hiyo zinapokuwa imara, hii humsaidia yeye kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali au kujikinga dhidi ya magonjwa hatari ambayo yataweza kumshambulia. Kwa hiyo umuhimu wa nne, husaidia kupunguza hatari ya magonjwa. Mfano magonjwa hayo ni kupooza. Mtu ambaye anafanya mazoezi magonjwa ya kupooza hawezi kumkuta. Kisukari, kwa kuwa mwili wake utajibalance ndani, sukari itakaa vizuri, kwa hawezi kupata magonjwa kama haya. Na shinikizo la damu. Mtu ambaye anafanya mazoezi hawezi kupata shinikizo la damu kwa kuwa mzunguko wake damu utakuwa unazunguka vizuri. Kwa hiyo akizunguka vizuri itamsaidia kuweza kukaa vizuri bila kupata magonjwa. Kwa hiyo mtu ambaye afanya mazoezi inakuwa rahisi kupata shinikizo la damu kwa kuwa mwili wake unashindwa kutenda kuzungusha huu mfumo wa utendaji kazi vizuri. Kuondoa msongo wa mawazo. Unapofanya mazoezi unakusaidia kuondoa msongo wa mawazo, sababu mtu anafanya mazoezi muda wote anakuwa yupo katika furaha, muda wote anakuwa anawaza kuhusu mambo mema. Kwa hiyo anapofanya hivyo inamsaidia yeye kuweza kuondoa msongo wa mawazo. Kwa hiyo unapofanya mazoezi inakusaidia kuondoa msongo wa mawazo ambao upo kichwani. Ndio maana anasema unashauriwa na daktari, ukiwa na mawazo nenda kafanya mazoezi. Ukifanya mazoezi mawazo yote yanapotea. Kwa hiyo tunagundua kwamba umuhimu wa tano ni kwamba mazoezi husaidia kuweza kuondoa msongo wa mawazo. Sita, kuchangamsha ubongo na kuburudisha. Vile vile mazoezi yanasaidia kuchangamsha ubongo na kuburudisha. Ndio maana mtu ambaye anafanya mazoezi anakuwa yupo haraka sana katika kufikiria, tofauti na mtu ambaye hafanyi mazoezi. Yote haya yanatokana na nini? Kwa sababu ubongo wake unakuwa umechangamka wakati wote. Wakati wote yupo tayari katika kujifunza, wakati wote yupo tayari katika kupokea mambo. Kwa hiyo anakuwa ubongo wake umeweza kuchangamka. Na vile vile unapofanya mazoezi unaweza kuburudika. Kwa hiyo kama unaburudika, hii inakusaidia katika kuweza kuwa makini katika kuchangamka ubongo. Kwa hiyo tunagundua kwamba unafanya mazoezi inasaidia kuchangamsha ubongo na kuburudika wakati wote. Wakati wote mfanyaji mazoezi anakuwa yupo tayari. Ndio maana mwanafunzi anayefanya mazoezi anakuwa mwelewa sana au anaelewa kwa wepesi, kwa kuwa ubongo wake upo tayari wakati wote katika ujifunzaji, au ubongo wake unakuwa umechangamka wakati wote, tofauti na mwanafunzi ambaye hafanyi mazoezi. Saba, husaidia kuimarisha uhusiano na watu wengine. Unaposhirikiana katika kufanya mazoezi kati ya wewe na mwenzako, wewe na kikundi fulani cha watu, hii inaweza kusaidia kuimarisha uhusiano uliomo baina yenu, kwa kuwa unafanya mazoezi mnaweza kufanya mazoezi kwa kushirikiana. Kwa hiyo kama mnashirikiana, inaendelea kuchochea ushirikiano uongezeke, inaendelea kukuza uhusiano. Kwa hiyo mnafanya mazoezi husaidia kukuza na kuchochea uhusiano. Huu ulikuwa ni umuhimu wa kufanya mazoezi au zilikuwa ni faida za kufanya mazoezi. Hizi tumeangalia ni faida sita, faida saba ambazo utazipata endapo utafanya mazoezi. Sasa tuweze kuangalia madhara gani yatafanyika kutoka kufanya mazoezi, au tuangalie, je, usipofanya mazoezi unapata madhara gani, au usipofanya mazoezi unapata athari gani? Moja, baadhi ya mifumo ya mwili kutofanya kazi kwa usahihi. Kuna mifumo mbalimbali ndani ya mwili ambayo haitafanya kazi kwa usahihi. Mfano, mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, kama ufanye mazoezi hautaweza kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo ili huu mfumo ufanye kazi inavyotakiwa, ni lazima uweze kufanya mazoezi haya. Pili, mfumo wa mzunguko wa damu. Mfumo wa mzunguko wa damu, damu huzunguka vizuri endapo utakuwa mwili wako umechangamka au umefanya mazoezi. Kwa hiyo kama utafanya mazoezi, itapelekea mfumo huu kushindwa kufanya kazi inavyotakiwa, kwa kuwa damu itakuwa inazunguka taratibu sana. Kwa hiyo ili Tuweze kutoa hili tatizo ni lazima tufanye mazoezi. Kwa hiyo tunagundua madhara ambayo tunayapata kwa kutofanya mazoezi ni mifumo ya mwili kutofanya kazi kwa usahihi. Mbili, uzito wa mwili kuongezeka kupita kiasi. Usipofanya mazoezi uzito wa mwili unaongezeka kupita kiasi, na uzito ambao unaweza kupelekea ukapata madhara mbalimbali, mfano ukapata magonjwa ya kisukari au ukapata magonjwa ya shinikizo la damu. Ndio maana tunasema kwamba ni muhimu kufanya mazoezi, kwa sababu unapofanya mazoezi mwili wako unaweza ukadiria uzito kutokana na mwili wako ulivyo. Kwa hiyo usipofanya mazoezi unaweza ukawa na uzito mkubwa ambao ukakuletea madhara wewe mwenyewe kiujumla. Kwa hiyo uzito wa mwili kuongezeka kwa urahisi ni madhara ya pili ya kutofanya mazoezi. Tatu, kupungua kwa uwezo wa kufikiria. Kama ufanye mazoezi unakuwa na uwezo mdogo wa kufikiria, kwa kuwa akili yako au ubongo wako haujachangamka wakati wote. Kwa hiyo kama ubongo haujachangamka, uwezo wako wa kufikiria unakuwa chini au unakuwa unafikiria kwa uwezo mdogo sana. Kwa hiyo ni muhimu kufanya mazoezi ili kuweza kukuza uwezo wa kufikiria. Kwa hiyo tunagundua kwamba hasara ya tatu au madhara ya tatu ya kutofanya mazoezi ni kupungua kwa uwezo wa kufikiria. Uwezo wako wa kufikiria unakuwa ni mdogo. Nne, kupata msongo wa mawazo. Ukiwa na mawazo kidogo, endapo ufanye mazoezi, hayo mawazo yanaweza kusababisha ukapata msongo wa mawazo. Lakini mtu ambaye anafanya mazoezi hawezi kupata msongo wa mawazo kwa kuwa anafanya mazoezi wakati wote unakuwa unaburudika. Kwa hiyo ni vyema kufanya mazoezi ili kuweza kupunguza huu msongo wa mawazo. Tano, kupata udhaifu wa misuli na mifupa. Usipofanya mazoezi unakuwa dhaifu katika misuli yako na mifupa yako. Kwa hiyo inakupelekea wewe kuonekana goigoi au kuonekana mtu ambaye sio imara, au unaweza ukawa na afya ambayo haijakaa vizuri. Kwa hiyo unapofanya mazoezi mwili unaimarika, lakini usipofanya mazoezi mwili hauwezi kuimarika. Kwa hiyo kama mwili hauimariki, inakufanya wewe ukaonekana ni dhaifu katika misuli yako na mifupa yako. Kwa hiyo tufanye mazoezi ili kuweza kufanya mwili wetu iwe imara wakati wote. Kwa hiyo tunagundua kwamba madhara ya tano kutofanya mazoezi ni kupata udhaifu wa misuli na mifupa. Kwa hiyo tunagundua kwamba madhara ya kutofanya mazoezi yapo mengi sana, lakini tunawezaje kuondoa madhara? Tunaweza kuondoa madhara baada ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo tufanye mazoezi ili kuondoa madhara yasiweze kutupata ndani ya mwili wetu. Na vile vile hapa tufanye mazoezi kulingana na afya zetu za mwili, kulingana na umri, kulingana na kazi tunazofanya. Haya, baada ya kufika hapo ndipo itakuwa tumeweza kumaliza mada yetu, lakini hatuwezi kumaliza mada yetu bila kufanya zoezi ambalo litaweza kutusaidia ili kuweza kupima uelewa kama tumeweza kuelewa katika kitu ambacho tumejifunza hapa, ili kuweza kuelewa je, umahiri wetu umefikiwa au lengo letu la kufundisha limefikiwa. Kwa hiyo ili tuweze kupima lengo letu kama la kufundisha limefikiwa, ni lazima tuweze kufanya mazoezi, tufanye zoezi ambalo litatusaidia kuweza kupima. Zoezi letu lina jumla ya maswali manne. Zoezi letu lina jumla ya maswali manne, zoezi swali la kwanza mpaka swali la nne. Swali linasemaje? Andika kweli kwa sentensi ya kweli na si kweli kwa sentensi isiyo ya kweli. Semaje? Andika kweli kwa sentensi ya kweli na si kweli kwa sentensi isiyo ya kweli. Swali namba 1, vyakula vyenye virutubisho vya madini husaidia kujenga mwili? Vyakula vyenye virutubisho vya madini husaidia kujenga mwili. Hilo ndio swali la kwanza kwa sema vyakula vyenye virutubisho husaidia kujenga mwili. Swali la pili, kazi kuu ya virutubisho vya protini ni kulinda mwili usipatwe na magonjwa. Kazi kuu ya virutubisho vya protini ni kulinda mwili usipate na magonjwa. Kazi kuu ya protini ni kulinda mwili usipate na magonjwa. Swali la tatu, kufanya mazoezi ya viungo husaidia mwili kuwa imara. Kufanya mazoezi ya mwili husaidia mwili kuwa imara. Leo ilikuwa ni swali la tatu, kufanya mazoezi ya viungo husaidia mwili kuwa imara. Swali la nne, wazee hawahitaji mlo kamili kwa kuwa umri wao umekwenda mbele na wamezeeka. Wazee hawahitaji mlo kamili kwa kuwa mwili wao umekwenda mbele na wamezeeka. Mpaka hapo nitakuwa sina la ziada. Ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo.